Mwanadamu alipoumbwa kuna vitu Mungu alifanyaje? Alifanya. La kwanza, lazima tujue kwamba Mungu hajipendekezi kwa mwanaume. Leo tunazungumza mwanaume hapa. Mungu hajipendekezi kwa nani? Kwa mwanaume. Kwa ni makosa makubwa wewe kusema siendi kusali. Ziwepo sababu ambazo utamjibu Mwenyezi Mungu kwa wewe kutosali. Kule wenzetu Waislamu kule wanaita tariku swala. Tariku swala ni mtu ambaye haendi msikitini. Tariku swala, haswali yeye. Allahu akbar, Allahu akbar, yeye anaendelea na mambo yake. Tariku swala. Hao wanasubirigi Idi ndio unawaona msikitini. Kanzu zenyewe haziwatoshi kwa sababu hawavaivai sana. Unaelewa vizuri? Sasa kuna tariku swala pia wa Kikristo ambao wao kwenye nyumba za ibada hawaendi, lakini ziko sababu zilizowafanya wengine wasifanyaje? Wasiende. Tusiwaambie wanaume hawapendi Mungu. Mungu alianza mahusiano na nani? Na mwanaume. Nisikize kutoka. Kwa hiyo mwanaume ndio kiumbe wa kwanza Mwenyezi Mungu aliyemuumba wa kwanza. Mwenyezi Mungu akamkabidhi mwanadamu bustani